Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri kabisa huu, mashallah, tunakutana tena hapa mjengoni kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana zile habari moto moto, old news tunazipata hapa Fety Media. Nikumbushe kwa ndugu yako ambaye umekuwa na sisi Fety Media toka inaanza mpaka tulipofika, kutoka kwenye masuala fulani ambayo we base sana kwenye mikasa, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda tukaanza kumix vitu mbalimbali and still unatu appreciate tunachokifanya, lakini vivyo hivyo ukusita kutoa ushauri wako pale panapostahili kutolewa ushauri. So tunakushukuru sana na tukupromise kwamba kuna vitu vikubwa vingi extra ambavyo hamjawahi kufikiria kuja kutokea hapa vitakujia hapa Fety Media soon as possible. So hakikisha tu unazidi kukaa karibu na media yako hii ya Fety Media kwa kusubscribe, kuturn on notification, lakini vile vile usiwe mchoyo wa kuenjoy mwenyewe, watumie link wana wapate kujoin huku, watumie linki dada zako, yani yoyote ambao unaona kabisa na deserve kuwa huko Fety Media. Tume include hatunaga kubagua, wewe ukiwa mtu wa makamo, mzee, sijui kaka, dada, whomever you are, huku kuna kila kitu ambacho unatakiwa kukipata in this world. So hakikisha tunakaa pamoja mwanzo mpaka mwisho kuelewa zaidi ni kipi hasa ambacho tutakuwa tumekusogezea kwa siku husika. Lakini kubwa kuliko siku ya leo ni baada ya posti ya msanii mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania, namzungumzia Alikiba, Ali Saleh Kiba. Unajua wengi sana walikuwa wameshtuka au wameshtushwa baada ya kuona ile Insta story kwa siku ya jana, baada ya kushare kwa upendo ule, upendo wenyewe kabisa ule, kumuishi someone ambaye watu wengi wamekuwa wakiconnect dot, maybe Alikiba yuko katika mapenzi, I mean yuko na mpenzi, yuko kwenye moonlight huko wenyewe wanaita na vitu gani gani huko, yani ana mpenzi. Baada ya kufanya nini? Kumposti mwanadada mlimwende mzuri tu na kumwish heri ya kuzaliwa wife. Issue ni title, issue sio kumposti mwanadada, issue ni title ambayo alikuwa ametumia pale kwamba happy birthday wife. Kuna timu mbili huku na huku, kila mtu akizungumza yake kwamba maybe Alikiba yuko kwa ajili ya naye kuamshaamsha kijiji kwamba okay, Alikiba yupo jamani, msione kimya, Alikiba yupo. Unajua Bongo siku hizi kumekuwa na hii miemko ya kiki kiki za hapa na pale, kiki zisizokuwa na maana, lakini wengine wanakuambia kiki zina maana kwa baadhi ya watu, the way tunakuwa wanazitumia. Kwa wengi wanajua kwamba ni kiki, wengine kiki tu ni kweli, wengine pengine kwa anampa hongera tu ni mtu ambaye maybe wako close katika familia, aidha kaka yake, mtu wa karibu, mshikaji, ameamua ku show love kwa shemeji yake, lakini akitumia title ya wife. It means kwamba angekuwa ni his wife, maybe angetumia my wife kwa sababu inaleta ubinafsi fulani hivi, lakini yamekuwa jinsi yanavyozungumzika huko, nikasema mimi sio mbaya bana, wacha tumwalike mdau wa masuala hayo ambaye anafuatilia masuala haya ya music toka miaka ya 90 huko mpaka miaka ya 2000 mpaka miaka hii tunayoelekea huko kuna kuelekeka, Mungu akijalia. So niko na mwenzangu hapa, so kaa na sisi time hii hapa mpaka pale mwisho kupata kujua kiundani zaidi kuhusiana na hili swala ambalo limetikisa mitandao ya kijamii hivi karibuni. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Bana, unauzungumzia kwanza game ya music ya Bongo Flava toka miaka hiyo ya nyuma na hapa ambako imefika, kuna utofauti wote ambao umeuona?
Utofauti uko mkubwa, sio kwenye kuimba, sio biti, sio video, sio wasanii wanavyokaa. Kwa utofauti ni mkubwa sana, na kila siku mziki unazidi kubadilika na unazidi kutafuta kitu kipya. Kwa tunafurahi kuona mabadiliko.
Nadhani haya mabadiliko ambayo kuja sasa hivi yamekuwa na faida gani kubwa kwa wasanii, producers and directors?
Mafanikio haya na haya mabadiliko kwa mafanikio kwa hao madirector ni makubwa sana, kwa sababu wanapata kazi na kazi wanapata sio kwamba wanapewa tu, hapana, wanafikiria kitu kipya, wanafanya kitu kipya kizuri kilichonyooka, hakina mambo mengi. Kwa tunafurahi kuona kazi nzuri zilizonyooka. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye upande huo nimekuza maswali ya sababu bado tuko katika hiyo hiyo issue ya mambo fulani na when it's come kwa upande wa Alikiba ameonekana kuwa ni kama tabia yake kwamba ni mtu fulani ambaye amekuwa akifanya vitu fulani viko vya kawaida, lakini akitoa vinakuwa na ukubwa fulani hivi, lakini licha ya ukubwa ambao watu wanaozungumzia haujawahi kumfikiria ukubwa wa mtu mzima Diamond Platnumz kwenye masuala ya kuproduce, yani I mean, That means kwamba producers ambao anawatumia wanawalipa na ni wa producers wakubwa, lakini hivyo pia hata directors ambao anawatumia anamwaga mkwanja mwingi sana kwa watu wanavyodai au Diamond mwenyewe anavyodai, lakini kwa ALIKIBA inaonekana kwamba hajatumiaga nguvu kubwa sana kwenye video. Nadhani issue kubwa hapa ni ipi?
Hapo umezungumzia wasanii wawili. Alafu kila msanii ana management yake, ana lebo yake, na kila msanii anafanya kazi yake kwa muda wake. Kwa hiyo ukisema kwamba kwenye hela huwezi jua ALIKIBA anampa kiasi gani director na Mondi anampa kiasi gani director. Sijui umeelewa? Alafu huwezi jua ALIKIBA ana idea gani ya kazi kwenye hiyo kazi anayoitoa, ama Mondi naye ana idea gani, kwa sababu kila mtu anakuwa anatoa nyimbo yake anayoitaka. So that's why kila mtu anakuwa anajua anachokifanya.
Sawa kabisa. Kwa hili jambo ambalo limejiibua au limetokea hivi karibuni likimhusisha ALIKIBA na mwanadada fulani katika mahusiano, kwa upande wako unadhani ni kitu ambacho kipo chenye ukweli wake au ni masuala tu ya kutaka masuala ya kiki mjini, watu wazungumzike zaidi, basi mambo hayo yapate kuwaendea kama ilivyo kawaida siku hizi kwa wasanii mbalimbali, especially wasanii wakubwa wakubwa wenye majina, na hata pia tunaona wasio na majina wenyewe design kama wanataka kuzama huko kwa ajili ya kutaka tu kuwa midomoni mwa watu.
Kwenye kuposti au kwenye kutafuta kiki, mimi sisemi kama ni kiki, sababu ALIKIBA sio kawaida yake kwamba kumposti mwanamke afu akasema ni mke wangu. Ingekuwa ni kawaida tungesema sawa. Hatukatai kiki zipo, watu wanatafuta jina, wanatafuta watu waamke, mashabiki kwamba wasilale, lakini ukiangalia kwa yeye sio kiki, kwa sababu sio kawaida yake. Ni mara ya kwanza toka aachane na mke wake afanye hicho kitu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kiki.
Kwa upande wako unaona kabisa kuna uwezekano wa ndugu yetu tayari katika zile prosesi fulani za kutaka kuvuta jiko, kusogeza jiko karibu.
Yeah, kwa sababu hata ukiangalia Harmonize kuna muda alisema kwamba alikuwaga na mahusiano na Kajala kipindi hicho na watu walikuwa hawajui. Sasa sembuse ALIKIBA aseme hivyo, tunakubali kwa sababu hatujui private life yake huko alipo.
Kumekuwa na mitazamo mbalimbali pia ya watu, mashabiki, watu ambao wako kwenye music kwamba ukishaoa kidogo nguvu ya kwenye effort za kwenye mziki wako zinakuwa zinapungua. Kuna ukweli pia kuhusiana na haya ambayo watu wamekuwa wakizungumza kwamba msanii akishaoa.
Profesa Jay kaoa, si ndio? Na mkewe aliyomuoa toka wameoana mpaka sasa hivi, mpaka anaumwa, anakaa sawa, anaendelea kuimba, lakini umeona support ya nguvu ya mwanamke ilionekana pale. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, kuoa sio tatizo wala sio tunasema sio sababu ya kufanya wewe useme kwamba mziki wako usiendelee. Hapana, kama unaendelea endelea, pambana mapambano yako. Kama mtu uliomuoa anajua ana support na anafanya vitu unavyovitaka. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niwashukuru wadau wangu wa FETY Media ambao wamekaa na sisi toka mwanzo tulipokuwa tunaanza kuzungumzia sakata hili nzima mpaka hapa mwisho. Tunakupenda sana, endelea kuwa karibu na FETY Media, mambo mazuri mengi makubwa yatakujia hapa. Bye bye.